Wewe nani? Nafanya nini ndani ya binti huyu? Eh? Simama. Simama juu. Adui ni mjanja akiwa amekushika wakati neema ya Mungu haipo. Sababu nimesimama hapa wanashindwa kusimama mbele yangu. Ndivyo watakavyoshindwa kusimama mbele yako.
Tuko saba.
Mko saba.
Tuko majini saba.
Majini saba.
Kila mmoja na position yake.
Kila mmoja nafasi yake. Mmetoka wapi?
Tumetumwa kutoka kuzimu.
Mmetumwa kutoka kuzimu. Kuja kufanya nini?
Kila mmoja na nafasi yake. Kila mmoja amekaa mahala pake.
Ndio, mko majini saba. Mmekuja kufanya nini? Nafasi zipi mnazifanya? Kwa kazi zipi mnazozifanya na nafasi zenu?
Mimi niko hapa.
Ehe.
Kazi yangu nimempaka kinyesi.
Hilo jini. Unampaka kinyesi.
Nimempaka kinyesi kwenye sura yake.
Kwa nini?
Kila atakayemuona kwa nia njema atamuona ni mtu mbaya sana. Lakini yule ambaye anataka kuharibu atamuona ni mrembo mno. Atamuona ni mzuri sana. Mimi niko hapa.
Na mwingine wa pili?
Nimekamata fahamu.
Wewe umekamata fahamu.
Nimekamata akili yake.
Wewe jini la pili.
Yeah.
Ehe.
Hawezi kwenda popote.
Umekamata akili yake, hawezi kwenda popote.
Hawezi kuwaza maendeleo.
Aha.
Nimekamata fahamu zake.
Ehe.
Mimi niko hapa.
La tatu.
Nimekamata kidole.
Umekaa kidoleni.
Nimekamata kidole cha ndoa.
Kazi yako.
Haolewi. Hatoka olewe.
Hata kaa olewe.
Haolewi.
Haya.
Haolewi.
Ndio umekaa hapo jini.
Nimekaa kwenye kidole.
Sasa asipolewa nyewe faida yenu mnapata nini?
Haolewi. Haolewi.
Haya.
Nitakaa hapa labda afikishe miaka 45 ndo nitatoka ataolewa. Ndio.
Mpaka atakafikisha miaka 45 ndio aolewe.
Ndio, ndio.
Haya.
Ndio.
Wanne.
Mimi niko hapa.
Hapo.
Niko hapa kwenye kifua.
Ehe.
Ninamtia hasira kila kiwaza kila kitu hakiendi.
Kila akiwaza kila kitu hakiendi.
Anapata hasira.
Kumbe wewe ni jini umekaa kwenye kifua.
Anapata hasira.
Napata hasira.
Anapata hasira sana.
Haya. La tano.
Mimi nimekamata uzazi.
Tano. Yeah?
Nimekamata tumbo la uzazi.
Umekamata tumbo la uzazi.
Atoka apate mtoto.
Haya.
Nakamata kizazi chake na kitafuna taratibu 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 na kitafuna hivi.
Haya, la sita.
Mimi niko hapa.
Wapi?
Nimemfunga mikono yote miwili.
Mikono yote miwili.
Mikono yote miwili.
Kwa nini?
Kila atakachofanya ni mkosi tu.
Kosi tu.
Atakuwa mikono ya kuharibu. Ndio maana sijaje kila siku naomba mikono yake, Mungu nisaidie mikono yangu iwe ya baraka.
Oho. Hayo amemfunga.
Lakini mimi naifunga.
La saba.
Naifunga. Mimi
Wewe.
nimekamata hatua.
Wewe umekamata hatua.
Nimekamata hatua.
Hilo.
Nimekamata hatua.
Hilo.
Nimekamata mguu.
Limekamata hatua.
Kila anakosogea haendi popote. Anazunguka tu. Hapa hapa anazunguka.
Sasa jaribu kufikiri roho hizi zimekuwa round namna hiyo, wewe unatembea ni mzima, si alikuja kanisani mzima?
Anazunguka.
Alafu kwenye ulimwengu wa roho ndio umeatakiwa namna hiyo, wamekushika namna hiyo. Swali nikuulize, utafika wapi? Utampenda Mungu mpaka unafika mahali unasema hata Mungu mwenyewe sijaona faida yake. Utakuja kukutana na maagent wakwambia umepata faida gani? Si naona kila siku naona, sasa nini unafanya? Watu wengi wamerudishwa nyuma namna hiyo. Wanafungwa kwenye ulimwengu wa roho, alafu wanatuma maagent ambao ni marafiki wa karibu. Anakusomesha kwa lugha ya ajabu ajabu, anaambia unaona hivi, nikusaidie labda na hii. Ukisaidiwa mara mbili naona kata tamaa. Pastor akikwambia mbona hujaenda kanisani, anambia nilikuwa sijisikii vizuri. Na kweli hujisikii vizuri maana si umekamatwa.
Kila mtu aliyekamatwa kama huyu dada anapofunguliwa na wewe utafunguliwa. Hii ni ishara watu waliokamatwa. Ndio maana nimesema juu ya vijana. Kama umekamatwa unaenda kutoka. Nasema unatoka. Haya, litoke limoja moja ama yatoke kwa mpigo? Yatukombolee wakati.
Niache.
Nikuache?
Niache.
Kwa nini?
Anajifanya mjanja. Kila mitego tunamwekea.
Ah, sawa, sikiliza.
Tumemtegea mitego.
Umemwingiaje? Mmemwingiaje mtu huyu?
Niache, tumetumwa.
Mmemwingiaje?
Tumetumwa. Tumetumwa.
Mmetumwa. Sawa, mmetumwa kuzimu.
Ndio.
Mmemwingiaje na wakati ni mtakatifu? Mlimwingia kwa njia gani?
Usingizi.
Usingizi.
Tumemwingia usingizini.
Oh.
Ndio.
Wewe umelala tu utakaki kuamka kuomba uko krrrr.
Ndio.
Na wengine wakilala kwa kukoroma, Mungu awasaidie. Mpaka kwa jirani wanajua jamaa amelala. Krrrr. Krrrr. Leo hiyo roho ya kukoroma ishe kabisa. Saa ingine mnasukumana kitandani, unafikiri unamuonea, ni roho. Anapofunguliwa hiyo roho ya kukoroma, my friend, my sister, nakwambia leo inatoka kwa jina la Yesu. Hata wao wapendi. Nani anayetaka kukoroma? Unalala tu kidogo. Mtu mwenyewe mwembamba kuliko suti yangu. Hiyo roho leo mwisho. Inakuaibisha leo mwisho. Njoo hapa. Kanisa
Asingeacha kazi huyu.
Kanisa limesema unatoka.
Asingeacha kazi tukishamkamata.
Imeacha kazi?
Asingeacha kazi tukishamkamata.
Asingeacha kazi mkesha mkamata. Njoo kwa jina la Yesu hapa. Njoo. Asemeje?
Sikutaki wewe.
Aje Sumbe mwenyewe. Aseme siji. Aje Sumbe mwenyewe kufanya nini? Nije kufanya nini? Nije kufanya nini? Anataka Sumbe mwenyewe. Ngoja niende.
Anakutaka uje bila Yesu. Anamaanisha uje bila Yesu. Uje wewe mwenyewe bila Yesu.
Ah. Kuna kitu najifunza. Siku zote ukiinuka mwenyewe kufanya huduma bila Mungu kukuagiza, ndio hiyo anaosema njoo mwenyewe alafu utashughulikiwa. Unamkumbuka wale wana wa Skewa walienda mwenyewe, alafu wanasema tunakukemea kwa jina la ile Yesu anahubiriwa na nani? Wao hawana. Walifanywaje? Mbele ya watoto wao wa jamaa walitoka uchi. Pepo akamwambia ngoja nikuonyeshe mimi nilivyo na tani nyingi. Sasa mimi nakuja kwa jina la Yesu. Njoo! Inua mikono yako juu pepo. Mikono yako juu. Biblia inasema kila goti litapigwa mbele ya Yesu Kristo. Hawa wametoka kuzimu kwa Lucifer. Kwa nani? Kwa Lucifer. Ndio maana saa ile nilikuwa namwambia Lucifer achilia nafsi za vijana. Unakumbuka kitu nilikuwa nasema? Nilikuwa naongea na Lucifer kuzimu.
Na muamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tumepewa mamlaka dhidi ya Lucifer. Biblia inasema mmepewa uwezo na mamlaka kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui. Adui yupi? Si ni Lucifer. Mwambie Lucifer asirudi tena kwenye kanisa, asirudi tena kwa yule dada. Na wewe majini muondoke, mrudi huko. Ondoka. Ondoka kila kitu. Mwisho. Asante. Binti huyu asirudiwe tena na mlango wa kuzimu kupitia ndoto. Kwa jina la Yesu, na watoto wako wafunguliwe waliofungwa katika ulimwengu wa roho na majini yanayonena kinyume pande zote nne, wafunguliwe wasifungwe tena katika jina la Yesu. Amen. Binti uko huru, simama.